Mwisho wako ulipoingia nyumbani ukamwambia mkeo salamu alaikum, alafu ukamkumbatia hivi, mwisho ni lini? Mwisho ulipokuja akifungua mlango ukamwambia salamu alaikum mke wangu, alafu ukamwambia njoo, hali yako unshinda vipi leo, watoto je? Mwisho ilikuwa ni lini? Sema kweli, usiogope. Kwa hivyo muda mrefu mpaka ukumbuki. Na wale pia swala hilo hilo lenda kwao wao, mwisho ulipokuja akauliza mume wangu, je, unshindaje? Ndo salamu alaikum. Mwisho ni lini? Lini mwisho wajua mke wako apenda ice cream au Coca-Cola, au mke ajua mume wangu apenda hichi, ukamnunulia bila yeye kukuomba? Aliyetufikisha kiwango hichi cha maisha ni nani? Sasa inna dina, kwa hakika mwenendo wa maisha uliokamilika. Uislamu haukukufunza hiyo huruma kwa mkeo au kwa mumeo, na mbona hakuna suluhisho? Tafadhalini, si lazima mwaweza kunipuuza. Tutaasisisheni maisha, institutionalization ya maisha yetu, tuwe katika taasisi. Kuna marejeo ambayo hawa watakuja jifunza, wajue unyumba ni nini. Sisi zaidi twajishughulisha na ndoa.